Ndiye maskini na mtu wa huzuni, Mungu wokovu wako utaniinua.
Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani.
Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga miji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki. Amen.
Zaburi ya siku ya Bwana. Antifoni na Zaburi ukurasa wa 290 vitabu vidogo, kwa 392 kwa vitabu vikubwa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ewe Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza.
5 wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai. Naomba nirudie mstari. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Mstari wa 36, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Hili ndilo neno la Bwana.
Nitasoma kuanzia ule wa 26. Nami nakutangulia kusoma katika jina la Yesu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Naomba tusome wote mstari wa 28, 1, 2, 3. Mungu akawabarikia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Mwambie jirani yako, sema amen. Naomba uketi tafadhali. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mfanya biashara. Haleluya. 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 Mungu amenipa neema. Nimeoa mke wa kike. Ni muhimu ukaweka vizuri siku hizi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Matajiri, Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Kwa nini nimekuleta kwenye hili andiko? Nimekuleta kwenye hili andiko maana tunapozungumza kwa habari ya uchumi, tunapozungumza kwa habari ya uchumi, hususan uchumi wa Mkristo, uchumi wa nani? Wa Mkristo, ni lazima tuanzie hapa. Kwa sababu gani? Kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu lilitokea hapa. Kwenye kikao kile Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili wakafanyeje? Wakatawale. Sema tukatawale. Sema nikatawale. Katika kutawala, mazungumzo ya kwanza ya Mungu na mwanadamu, mazungumzo ya kwanza yalikuwa ni baraka. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mka. Sasa Biblia ya Kiswahili ndio imesema zaeni mkaongezeke. Tafsiri zingine hususan ya Kiingereza, NIV, King James inasema and therefore be fruitful. Mwambie jirani yako yes, hata kama hajui Kiingereza. Be fruitful. Nyingine tafsiri ikasema be productive. Be productive. Usiende duniani. Mungu anaongea na mwanadamu, anamwambia huko duniani usiende kushangaa shangaa. Nenda ukawe productive, ukawe mzalishaji. Dunia haitajazwa na watoto tu. Mpige kipepsi jirani yako, mwambie acha kujitahidi kujaza dunia kwa watoto. Dunia itajaa majengo, itajaa magari, itajaa mashamba, itajaa mali zako wewe. Ndio maana neno linatuambia nchi na vyote viijazavyo. Bwana asifiwe. Kumbe kuna viijazavyo, si ndio? Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako sio watoto tu. Kwa hiyo mazungumzo ya kwanza ya Mungu na mwanadamu yalihusu uchumi. Popote kwenye Biblia unapokutana na neno kumiliki na kutawala, kinachozungumzwa ni nini wapendwa? Muulize jirani yako, umeelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Uchumi tunasema ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza, lakini tafsiri nyingine tunasema uchumi ni njia ya kupanga kutumia rasilimali ili kupata mahitaji na matamanio ya binadamu. Hebu sema mahitaji, sema na matamanio, sema needs, sema wants. Kuna mahitaji ya msingi, alafu kuna mengine ni matamanio, ama kwa lugha nyingine tunasema matakwa. Bwana asifiwe. Mahitaji matatu ya msingi ya binadamu ni kula, chakula, malazi na mavazi. Hayo ndio mahitaji ya msingi. Mengine yote ni matakwa, ni mbwembwe tu. Bwana asifiwe. Sijui kusuka nywele ulizosuka, wigi ulionalo, weaving ulionalo, ni matamanio tu. Lakini Unahitaji kuwa na nini? Kabla tujaenda mbali, mpigie Pepsi kipepsi jirani yako, mwambie tafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo ya msingi hapo natamani uyazingatie. Tunasema tafsiri nyingine nyepesi ya uchumi, mchungaji wako anajua amekufundisha hii, ni jumla ya maarifa na umiliki anaokuwa nao mtu ili kuyatumia maarifa hayo kukidhi mahitaji yake. Hebu sema kukidhi mahitaji yako. Sema maarifa. Halafu kuna kukidhi mahitaji kwa kutumia rasilimali zilizopo. Sema rasilimali. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie mpango wa Mungu hapa haraka haraka. Kibiblia tunasema uchumi ni kumiliki na kutawala. Litaka Mungu kwa mwanadamu ni ibada. Sema ibada. Jambo kuu ni nini? Ibada. Lakini jambo la kwanza alilofanya Mungu, kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua ili aipate ibada iliyonyooka kwa mwanadamu huyu, sharti awe ana uchumi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna mahusiano ya karibu kati ya uchumi mzuri na ibada. Bwana asifiwe. Geukia jirani yako, amekaa kwa hofu, amekaa kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, uchumi mbovu unaweza ukaharibu ibada. Halo? Ukisikia changizo limetangazwa hapa, kuna watu nasikia wananong'ona chini, ni tabia za kimaskini tu. Bwana asifiwe. Halo? Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano mmoja mwepesi. Tuko hapa tunasema labda tuko kwenye sifa. Vijana wale wa sifa, Mungu awabariki. Mchungaji alisema imbeni pambio ambalo kule juu watalielewa, kwa sababu mliimba ambalo yamkini kule juu walikuwa hawalielewi, si ndio? Katikati ya sifa hiyo mmeimba labda ule wimbo wa wimbo gani ule? Hakuna Mungu kama wewe, si ndio? Hakuna na hata kuwepo. Katikati ya chorus ile tunaimbaga nini? Tembea kote kote na nimetafuta, si ndio? Mama nani, kwa raha zako zote huko nimetembea kote kote nimetafuta. Naonaga Wakristo na mbwembwe za kuangalia eti kweli anatafuta mpaka na kwenye Biblia, nimetafuta kote kote. Kinachofuata nimezunguka, si ndio? Ule muda wa nimezunguka, unakutana na mtu anayekudai na jana kumpokelea simu zake. Kuna ibada ya sifa tena hapo? Imeharibika haijaharibika? Mwambie jirani yako tafuta hela. Na kwa sababu unajua ni Wasayuni, leo ameona nikasali huko huko KingerekaParish TV Emanueli, naenda kusali huko. Huyu hapa. Kuna ibada pale, hela yangu, hela yangu, hela yangu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema hata ibadani ukimpa nafasi ya kufunga ibada, mwenye uchumi mzuri na asiye na uchumi mzuri ni vitu viwili tofauti. Mwenye uchumi mzuri utasikia, baba, tunakushukuru kwa ajili ya mahubiri ya leo, na yule mhubiri alikuja na wachungaji leo umewaleta wengi wa kutosha, tumeshiriki mwili na damu, tubariki tunapoenda kwenye kazi zetu, tutangulie Bwana, tufanikishe Bwana, uturudishe tena nyumbani mwako tukiwa na sadaka na majitoleo katika jina la Yesu, amen. Kamaliza. Mpe mama nani nafasi ya kufunga ibada. Baba, mbona umetuacha? Umeachwa na nani? Anaanza kuongea na mambo yasiyo na msingi. Baba, tazama Ukraine na Urusi, baba, vinakuhusu? Mwambie jirani yako, tafuta hela, ibada inyooke. Baba mchungaji, mpaka hapo nimekosea? Ndio maana nimekataa kuhubiri huko, nimeamua kushuka huku chini ili kama nakosea nitokee moja kwa moja huko. Haleluya. Wangapi kesho wanakuja Evening Glory? Amen. Na mchungaji kesho anasema anaanza. Ami Mungu anitie nguvu nije nikae hata gorofani pale.
Bwana asifiwe. Tunasema tuombee uchaguzi. Katikati ya kuombea uchaguzi nasema haya, kamata mkuu wa anga, katika kamata mkuu wa anga, wewe simu yako inaita, na kwa sababu hujazima simu uko nayo ibadani. Halo? Kuna ile vibration ya simu hainaga shida. Zzz, zzz, huwa tunaiminyia mfukoni. Lakini kuna kale ka vibration ka message huwa kana ushawishi. Ni zzz, zzz. Rakasaka ya ndera makosha. Ninakamata mkuu wa anga, ninakamata uchaguzi mkuu wa 2000 na unasikia unashawishika, unatoa simu yako kuangalia message ya nani. Mwenye nyumba anasema utanikuta leo mlangoni kwako, na unadaiwa kodi. Tulikuwa tunakamata nani? Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, si ndio? Ninamkamata mwenyekiti wa ghafla, namkamata mwenye nyumba, namsaka. Tafuta hela. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Matajiri, Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama mmeelewa tafsiri ya ile salamu yenu, nimeikuta hapa na nimeipenda. KingerekaParish TV. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini twende kwa haraka kidogo. Kwa nini sasa wewe uwe na uchumi mzuri? Kwa nini uwe na uchumi mzuri? Muulize jirani yako, kwa nini uwe na uchumi mzuri? Usipopata sababu ya kuwa na uchumi mzuri, utaendelea kuwa kwenye hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ziko nyingi, lakini nikusomee chache kwa sababu naokoa muda wangu. Sababu namba moja, kwanza ni kumheshimisha Mungu. Ni kumheshimisha nani? Ili Kristo asitukane, kwa sababu kuna muda tunapata tabu kuhubiri Injili. Unaambia mtu habari za Yesu, anasema niokoke niwe kama mama. Kwa sababu gani? Mama fulani anajulikana hapo mtaani kwa kuombaomba na hali ngumu. Vipi kama ungekuwa na uchumi mzuri, Mungu wako asingeheshimiwa? Tungepata shida ya kuhubiri Injili. Kule Tanga mwinjilisti mmoja alikuwa na safari, akaenda barabarani, amesimama anasubiria gari, lakini kiukweli moyoni mwake alikuwa anasubiria lifti. Na Mungu sio Bryson Munisi, gari ikaja ya lifti, akapata lifti akakaa. Mwinjilisti wa watu akaanza kumpiga injili yule dereva, mpokee Yesu atabadilisha maisha yako. Akaendelea kukazia injili, yule jamaa amenyamaza tu kimya. Baadaye akamuuliza maswali machache, akamwambia una uhakika huyo Yesu atabadilisha maisha yako? Akamwambia kabisa kabisa, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita na yatakuwa mapya. Akamwambia una uhakika atabadilisha? Wewe amekubadilisha? Akasema ndio, mimi amenibadilisha. Kwa hiyo atanibadilisha na mimi niwe kama wewe? Akamwambia kabisa kabisa. Unajua zile sauti za kiinjilisti. Kwa hiyo nitakuwa kama wewe? Ndio. Kwa hiyo na mimi nitaanza kuombaomba lifti kama wewe. Halo? Yule bwana akafika mahali porini akasimamisha gari, akamwambia chagua moja, ushone mdomo tuendelee na safari au shuka. Geukia jirani yako muulize, ungeshuka au ungefiata? Wachungaji vipi hapo kwenu? Unanyamaza yaishe au wangapi wangeshuka? Unamweleza jirani yako, mwambie tafuta hela, Mungu aheshimike. Sababu ya pili tunasema mwenza au watoto wako wasiichukie imani yako. Halo? Unapoambia watoto au mwenza wako kwa habari ya imani yako, wasiichukie hiyo imani. Bwana asifiwe. Uwe na sababu. Lakini sababu nyingine ni ustawi binafsi. Hebu sema ustawi binafsi. Lakini pia na ustawi wa kanisa. Ustawi wa nini? Wa kanisa. Kanisa linakuhitaji wewe na mali zako. Halo? Halo, halo, halo. Ndio maana nasemaga ukifika kwenye kanisa isiyo na sadaka, hama. Hiyo kanisa haitaki wewe ubarikiwe. Na kila sadaka inayotangazwa madhabahuni ni ya BCC, ni ya Mikaeli na watoto nini, hizo zote tunaziita ni fursa za kubarikiwa. Bwana asifiwe. Sasa sadaka kwa mwenye akili ni fursa, lakini sadaka kwa asiye na akili ni mzigo. Geukia jirani yako, mwambie how are you? Lakini sababu zingine kwa nini uwe na uchumi mzuri, ili usiwe mzigo. Mwambie jirani yako, ili usinilemee. Usiwe mzigo kwa waumini, usiwe mzigo kwa ndugu. Ni utovu wa nidhamu mtu kujisifia, mimi kaka yangu, Kaka yangu yuko benki fulani, mimi shangazi yangu ana hela. Yaani kati ya watu ambao yani usimpe nafasi hata kuendelea kukaa naye ni mtu anayesifia utajiri wa ndugu zake. Halo, mwambie jirani yako usiwe mzigo. Lakini sababu nyingine kwa wale wanaofanya kazi itakusaidia kustaafu kwa amani. Halo, wewe unafikiri kwa nini pressure na sukari yanaitwa kama magonjwa ya wastaafu? Bwana asifiwe. Moja lingine la msingi sana kwa ajili ya utimamu wa afya ya akili. Sema utimamu wa afya ya akili. Takwimu za kiafya zinaonyesha watu wengi sasa hivi ishu ya afya ya akili inaendelea kuwa changamoto na kuongezeka siku kwa siku, lakini mojawapo ya sababu kubwa ni uchumi. Halo, unakutana na mtu barabarani anaongea mwenyewe na amevaa vizuri na anaenda kazini au anatoka kazini. Ukimpa sikio kumsikiliza vizuri, uchumi. Geukia jirani yako, muulize anaongeaga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini okay, katika hayo kuna kitu kinaitwa, turudi darasani. Kuna kitu tunakiita fursa. Tunasema fursa ni nafasi zilizopo. Hebu sema nafasi. Sema nafasi zilizopo au zinazojitokeza katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fursa zinaweza zikawa kwenye wakati wote au wakati mwingine zinakuja kwa kuja na kupotea. Kuna fursa za vipindi, kuna fursa zingine zinakuja zipo tu siku zote, lakini kuna fursa zinakuja. Kwa mfano kipindi cha corona kulikuwa kuna watu walitengeneza sanitizer, si ndio? Ile ni fursa ilikuja kwa kipindi maalum ikaondoka. Wewe leo hii ukitengeneza sanitizer utatumia wewe na mke wako na watoto wako. Lakini kipindi kile sanitizer ziliuzwa na kuna watu walitajirika kipindi cha corona. Wakati wanasema corona ilileta umaskini, kuna mtu anashukuru corona kuliko maelezo. Sasa katikati ya kila changamoto kuna fursa. Mwambie jirani yako, kwenye changamoto kuna fursa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha msingi cha kufahamu ni kwamba fursa, kuimiliki fursa ni vita. Mwambie jirani yako ni vita, kwa sababu hauioni wewe peke yako. Bwana asifiwe. Paulo anazungumza anasema, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Bwana asifiwe. Fursa ni nafasi. Mwambie jirani yako ni nafasi. Mwambie tena ni nafasi. Sasa kuna fursa zinazotokana na uumbaji, kuna fursa za kimazingira na kadhalika. Najua huku mchungaji wenu aliwapitisha. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu tulikitaja pale kinaitwa rasilimali. Sema rasilimali. Ni vitu vyote vinavyotumika kuzalisha. Vitu vyote vinavyotumika kuzalisha tunaita rasilimali. Vyote vinavyotumika kuzalisha, nyenzo zote tunaziita ni rasilimali. Vyote vinavyomzunguka mwanadamu vinaweza kuwa nini? Rasilimali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna rasilimali inaweza ikawa ardhi, misitu, maji, mashamba. Lakini kuna rasilimali viungo vya mwanadamu pia vinaweza vikawa ni rasilimali ambavyo vinaweza vikatumika kumtengenezea mtu uchumi bora. Bwana Yesu asifiwe. Nani tuko pamoja mpaka hapo? Apunge mkono. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Labda nielezee kwa haraka. La mfano wa fursa za viungo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamfahamu mtu anaitwa Ronaldo? Ronaldo, punga tu mkono. Cristiano awe ni Neymar awe ni nani au Messi, nani anamfahamu? Sawa. Huyu mtu ni tajiri, si ndio? Utajiri wake umetokana na nini? Kucheza mpira, si ndio? Anatumia rasilimali gani? Miguu, si ndio? Na kichwa labda ikizidi, si ndio? Kwa hiyo kumbe kwa kutumia vizuri viungo vyake anatengeneza hela, si ndio? Mshahara wake sijui kwa calculation yake ni kwamba ni kama kwa kila sekunde ni 150,000 kila sekunde. Kila sekunde ni 150,000. Yaani ameingia uwanjani, hajaingia uwanjani. Lakini anachokitumia ni nini? Mguu. Bwana asifiwe. Ni kichwa, amefunga goli, si ndio? Kwa hiyo miongoni mwa rasilimali huyu ametumia miguu, ametumia, wengine wanatumia sauti, wengine ni waimbaji, si ndio? Kwa kutumia sauti yao wamekuwa matajiri, wametajirika. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako, muulize, miguu yako wewe inakula hela au inatengeneza hela?
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha okay, sasa fursa na rasilimali zilizopo kwenye jamii yetu. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 4:2, Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi? Hiyo ni nini ulionayo mkononi? Fursa zilizopo. Bwana asifiwe. Changamoto yetu kubwa, muda ukiruhusu hapo mbele nitataja. Mojawapo ya changamoto yetu kubwa ni kudharau vile vinavyoonekana kama fursa ndogo ndogo. Hebu sema fursa ndogo ndogo. Tunadharau. Mwambie jirani yako acha kudharau. Bwana asifiwe. Lakini kuna fursa za kufuga. Hebu sema kufuga. Wangapi wanafuga? Kuku, bata, ng'ombe, mbuzi, wangapi wanafuga? Mchungaji, unaona Wakristo wako wengine hawafugi, wengine wanafuga ndevu. Sasa nikusaidie kitu kimoja. Kuna tofauti ya, kwa mfano kuku, kuna tofauti ya kufuga kuku na kuishi na kuku. Wengi wanaishi na kuku, hawafugi kuku. Kama kuku zako ni chini ya 100, wewe unaishi na kuku. Yaani kuku amekuwa kama wanafamilia, kiasi kwamba kuna kuku asipokuwepo unajua yule jogoo fulani yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako fursa zipo, changamkia fursa. Na pale mwishoni, moja kati ya maombi tutayaomba ni Mungu ayafungue macho yetu yaweze kuona fursa. Haleluya, haleluya. Maana hao wanaoitwa matajiri wanatumia vile vile ambavyo viko kwenye mazingira ya kwetu, na hivyo hivyo vinawatajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo yanayochangia kupoteza fursa, mambo yanayochangia kupoteza fursa, namba moja ni malalamiko. Hebu sema malalamiko. Malalamiko taelezea vizuri baadaye. Lakini sababu nyingine ni uvivu. Pige kipepsi jirani yako, mwambie acha uvivu. Lakini kingine ni kufanya vitu kwa mazoea. Sema kwa mazoea. Walivyolima babu zako na bibi zako, na wewe unalima vile vile. Sahau kufanikiwa. Acha kufanya vitu kwa mazoea. Lakini kingine tunasema ni woga au hofu. Bwana asifiwe. Woga au nini? Hofu. Matajiri wana sifa mojawapo kubwa, miongoni mwa sifa kubwa za matajiri tunasema ni watu wa kujitoa muhanga, risk takers. Sema yes. Sasa kama hujui Kiingereza jirani asikushtukia, unasema yes huku unatikisa. Sema risk takers ni watu wa kujitoa nini? Muhanga, kwa sababu kwenye kila ufahamu wa kimaskini kumejaa uoga. Utamwambia hiyo 100,000 uliyopata, nenda kanunue mitetea, kanunue mitetea na jogoo, uanze mradi wa kuku. Maskini kwenye ufahamu wake siku zote uoga na hofu vimejaa. Atakwambia kuku za mama nani zilikufa kwa kideri hapa. Negativity imejaa kwenye ufahamu wake. Sasa negativity Kiswahili chake mtazamo hasi. Amejawa na mitazamo nini? Hasi. Bwana Yesu asifiwe. Mitazamo hasi ndio imejaa. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia hatukuumbiwa roho ya nini? Kwa hiyo mojawapo ya kitu uwe na uhakika ni pepo, ni woga. Woga wa kufanya mambo yatakayokuinua kiuchumi, hilo ni pepo kabisa la kimaskini. Bwana asifiwe. Na likutoke kwa jina la Yesu. Matokeo yako unajidai, baadaye unakuwa nabii. Yaani ukiambia lile wazo na mimi nilikuwa nalo. Wakati anasema hivi, ujue aliyelishughulikia lile wazo kashafika wapi? Mbali. Geukie jirani yako, muulize swali hili, utaniomba lift mpaka lini? Lakini sababu nyingine pia ni visingizio, tunaita excuse. Excuse. Watu wengi wanapoteza fursa za kiuchumi kwa sababu ya nini? Visingizio. Sema visingizio. Yohana 5:7, kuna yule jamaa Yesu anafika anamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yeye anaanza maelezo aya, sina mtu wa kunitia birikani, kila maji yanapotibuka mwingine huja akaingia mbele. Maelezo mengi, sina mtu, sijasoma, oh, sijui mume wangu, oh, sijui, visingizio chungu mzima.
Kijana ambaye hana mpango wa kuoa, 2020 alisingizia corona, 21 akasingizia sijui msiba wa Magufuli, 22 akasema anapisha sensa. Visingizio. Kama una rafiki mwenye visingizio vingi, achana naye, huyo na umaskini wana undugu. Bwana asifiwe. Nakumbuka miaka kama 14 hivi iliyopita nikiwa chuoni, alikuja, tulikuwa Cheko, akaja baba mmoja mhubiri mfupi mweusi na ana kipara, sitasahau. Akasema namshukuru Mungu, ili anapoanza tu kuhubiri akasema namshukuru Mungu wa mbinguni, leo ni mara yangu ya kwanza kufika chuo kikuu. Tukasema mara ya kwanza? Amevaa suti yake, amenyuka, ananukia vizuri. Najua utajiri pia unanukia, eh? Akasema ninamaanisha mimi leo ni mara yangu ya kwanza kufika chuo kikuu. Akasema ngoja niwasaidie kitu kimoja. Mimi ni darasa la 7B aliyefeli. Anasema wala sitaki kusema oh, mimi sijui nafasi za kufaulu zilikuwa chache, sijui nilifaulu shule hazikuwepo. Anasema mimi kwa kweli nilifeli. Anasema lakini namshukuru Mungu kwa neema yake, namiliki kampuni tatu, nimeajiri wasomi, wananisaidia, na sasa hivi kwa sababu mmefanyika lango la mimi kukanyaga chuo kikuu kwa mara ya kwanza, ikitokea siku mmemaliza chuo mmekosa kazi, tunaweza tukatafutana. Oh, haleluya. Darasa la 7B. Anasema japokuwa sikuwa na akili ya darasani, lakini nilijua akili ya maisha siwezi kosa. Oh, haleluya. Sasa kuna mtu hapo ukimuuliza kwa habari ya uchumi, kwa nini achakariki? Yaani mimi ningesomaga mimi, yaani mimi ningekuwa nimesoma. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuulize swali, kati ya waliosoma na ambao hawajasoma kwenye jamii zetu, wenye hela ni wepi? Naweza kwako ziko wapi? Wangapi wana bahasha? Bahasha ya ahadi. Hebu mpe jirani yako bahasha yako ya ahadi. Hapo ziko wapi? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako visingizio hupoteza fursa. Wanaosema niendelee waseme amina. Wanaosema nenda kwako waseme amina. Bwana asifiwe. Changamoto za kiuchumi katika maeneo yetu. Bwana asifiwe. Namba moja ni ukosefu wa ajira. Kweli sio kweli? Ukosefu wa nini? Lakini naomba niijibie hii changamoto. Ni kweli ajira hakuna, lakini kazi zipo. Sasa ni muhimu kutofautisha ajira na kazi. Vijana wengi wanatafuta nini? Ajira, wakati kazi zipo. Sasa mojawapo ya changamoto kubwa ni vijana kumaliza, kwa sababu ndio mfumo wetu wa elimu. Ndivyo tulivyoona mtu akisoma akimaliza anaajiriwa, lakini mambo yamebadilika. Siku hizi unaweza ukasoma na ukawa na masters na bado ukawa apeche. Bwana asifiwe. Sasa changamoto mojawapo ni hii. Sasa je, kama mzazi, kama kijana unayenisikiliza, changamoto hii unaitazamaje kama fursa? Wengine changamoto hii ya ajira wameitumia kama fursa. Wameanzisha makampuni na mitandao ya kuwatafutia watu nini? Ajira. Anakwambia tuma CV yako na shilingi 20,000 tutakutafutia kazi. Ameingiza hela, hajaingiza hela? Akikupatia na asipokupatia utamlaumu. Kila ukimcheki anakwambia bado tunatafuta. Bwana asifiwe. Lakini changamoto nyingine ni ukosefu wa mitaji. Ukosefu wa nini? Kwa sababu wengi tumekariri kwamba mtaji ni pesa, lakini mtaji sio pesa peke yake. Nguvu zako, akili yako, ujuzi wako vinaweza kuwa nini? Mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ni elimu ya ujasiriamali. Elimu ya nini? Ya ujasiriamali. Watu wengi wanajitenga na maarifa ya kiuchumi, hususani wapendwa. Hatutaki kabisa kutafuta mafundisho ya kiuchumi. Ikitokea leo hapa tuna semina ya ufugaji wa kuku, Alafu pale pembeni kuna nabii anafuta, ametangaza nini, siku ya kufuta madeni. Watu watajaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa ya kiuchumi utaangamizwa kwa habari ya uchumi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sema maarifa. Hebu sema elimu ya ujasiriamali. Haipo darasani, ipo mtaani. Iko wapi? Yule baba niliyesikilizaga ushuhuda wake alinifanyaga nikakataa na kazi za kuajiriwa, kwa sababu shida ibada iko na watoto, sija wakakataa shule. Watu wengi hawana malengo madhubuti. Muulize jirani yako, una malengo? Na wengi wameshindwa kutofautisha malengo na matamanio. Malengo na nini? Na matamanio. Sasa hiyo ni shule ya siku nyingine. Bwana asifiwe. Namna ya kuandika malengo. Lengo lolote lisilo na mkakati ni matamanio. Hiyo ni imani bila matendo. Kwa hiyo imefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikae sana hapa. Ila lakini okay. Ngoja. Naona narudi hapo. Bwana asifiwe. Ni rahisi mtu kuambia kwamba ana mpango wa kununua kiwanja, si ndio? Lakini muulize swali, utanunuaje? Hana. Mungu amenipa neema ya kuandika kitabu cha Mkristo na mafanikio ya kiuchumi. Bahati mbaya kwenye haraka ya kutoka sijaweza kutoka na nakala. Mojawapo ya siri ya kifedha nimeiandika pale ni kwamba hakuna fedha ya muujiza wala ya bahati. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifikiri kuna fedha utaipata kimiujiza miujiza, au unasubiria mtu aangushe hela ili uokote. Siku hizi watu hawaangushi hela. Mara mwisho umeokota hela lini? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Malengo yako yana mkakati. Mungu akitupa neema, baba mchungaji, tukiwa tunakaribia mwisho wa mwaka pale, tuwe na shule siku moja ya jinsi ya kuandika malengo ya mwaka, ili uweze kujikosoa kwamba hili nilifanikiwa, hili nilifanikiwa, hili lilikuwa ni tamanio tu, kwa sababu lengo lisilo na mkakati wa utekelezwaji, hilo sio lengo, ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ni kuporomoka kwa misingi ya maadili ya kazi. Bwana asifiwe. Nisikae hapa sana. Lakini kingine ni tumekuwa na kizazi kinachotaka hela rahisi. Sema hela rahisi. Vijana wanabeti wakifikiri kwamba kwa shilingi 1000 anaweza akapata shilingi milioni labda, si ndio? Hela rahisi. Mwambie jirani yako hela rahisi. Lakini wengine pia, kuna siku hizi kuna wale hackers, sijui kuna UN inatoa fedha, wanakuambia je, unajua habari ya fedha zinazotolewa sijui na UN na UNESCO, si ndio? Watu wanataka fedha rahisi. Tuko na kizazi ambacho hakitaki kushughulika, kinataka fedha rahisi. Usiwe wewe kwa jina la Yesu. Sikufungii mlango wa kuipata kwa wepesi. Nachotaka kukuondolea ni uvivu wa kufikiri mambo yataenda yenyewe. Tunasema kama mambo hayaendi, yaendeshe, nenda wewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto nyingine tulionayo katika maeneo yetu ni kuanzisha biashara kwa kuigana. Ameanzisha hapa duka lake, jirani anamuona huyu anaingiza hela, na yeye anavunja ukuta anaweka frame. Yoke jirani yako, mwambie acha kuniigaiga. Lakini kingine, changamoto nyingine kubwa tulionayo kwenye maeneo yetu haya ya mjini ni imani na miujiza. Sema imani na miujiza. Kumeibuka imani nyingi zenye kuonesha watu kuna fedha rahisi. Bwana asifiwe. Kupitia mafuta, sijui kuna mafuta ya upako, sijui, si ndio? Kuna mafuta ya kufuta madeni, si ndio? Dawa ya deni ni nini? Yaani Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, sasa hivi ukikuta mtu ana pochi kubwa, sijasema wa mama, unakuta kuna vitu, unakuta kuna maji ya upako. Huu ni maji ya upako, labda ni ya kufuta madeni. Kuna mafuta ya upako ya kung'aa kiuchumi, sawa. Kuna udongo wa Israeli, sijui yana udongo wa Israeli kwenye pochi. Israeli yenyewe wanapigana kule.
Lakini anaamini udongo wa Israeli unaweza kumsaidia. Bwana asifiwe. Nini tena? Chumvi ya upako, si ndio? Lakini ukiangalia hawa manabii na wenye mahema wanapotamani kuwakamata watu ni kwenye eneo la uchumi, hata sio kwenye eneo la uponyaji wa magonjwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wachungaji, wazee wangu, mimi niwashauri kama mnataka kutoka, tayari tumeshapata maji ya upako, tayari tuna chumvi ya upako, tuna mafuta ya upako. Mchungaji, unaweza ukapata idea ukaja na mchele wa upako, kwa sababu sasa unaona mtu anatembea na viungo vyote vya mboga anavyo, lakini ukimuuliza kwa nini anatembea navyo, uchumi. Changamoto kubwa tulionayo ni hii. Boma hapa Boma Ng'ombe mwaka jana, mwaka juzi mwishoni, kuna kikanisa kilianzishwa jirani na Hai mjini pale. Yule nabii akawaambia watu wakusanye waleti zao na pochi zao pale, anataka kuombea uchumi. Fungeni macho. Akasachi wote boma hii, akasachi wote, alafu akawarudishia. Baada ya watu wanafungua hawaoni chochote, na kile kanisa kikafungwa, mtu ameshapata mtaji. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio changamoto tulionayo mjini. Kuna hesabu ulifundishwa ukiwa shule ya msingi. Kuna ile mistari mitatu tuliichora, ile ilikuwa ikusaidie maisha yako yote. Kulikuwa kuna swali, kazi, jibu, si ndio? Wewe usitaki kupata majibu bila kazi. Mwambie jirani yako swali, kazi, jibu. Swali ni mahitaji yako, si ndio? Kazi ni nini? Kwenda kutafuta. Jibu ni nini? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Piga tena kibosi jirani yako, mwambie tafuta hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kumekuwa na imani za watu kutafuta namna rahisi rahisi. Hello my friend. Sasa hivi kuna mjadala wa kupuliza gesi. Mtu unakuta anatangaza Jumapili hii mtume na nabii Beni nitagawa mafuta ya kufuta madeni. Na ili upate chupa ya mafuta, njoo na noti ya shilingi 1000, njoo na noti ya shilingi 2000, njoo na noti ya shilingi 5000, njoo na noti ya shilingi 10,000. Jumla shilingi ngapi hiyo? 18,000, si ndio? Anasema ili atakapoachilia mafuta ya kinabii hizi noti ziwe nyingi kwako. Haleluya! Tangazo, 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 mafuta ya kufuta madeni. Utawekewa mikono mpaka utaota kipara. Na wa KKKT tumekuandalia wimbo utakaoimba ukijifariji. Bwana nasikia kwa wewe kila siku unasikiaga tu. Unasikia tu. Unasikia tu. Mwambie jirani yako tafuta hela. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine ni kushindwa kupangilia muda. Kushindwa kupangilia nini? Muda. Shetani naye amekuwa fundi mno siku hizi. Watu wengi wana muda mwingi wa kufuatilia series na movie na matamthilia. Hauambii kitu kwa habari, anaiangalia yenyewe, anaangalia na marudio. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia ukisoma ile Luka 4 wakati wa kujaribiwa kwa Yesu, anasema naye Yesu hali amejaa Roho Takatifu akaongozwa akaenda wapi? Halo? Sasa na wewe nani wa kumtania hapa? Naye Mama Rueta hali amejawa na tamthilia akaenda kutafuta hela, utazipata? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto nyingine tulionayo ni utegemezi, watu kutegemea kubebwa na ndugu. Mtegemea cha nduguye. Katika methali chungu chungu na mbaya mbaya zote zinamhusu maskini. Umewahi kushtukia hilo? Cha kusitiri maskini akipata. Methali zote mbaya mbaya zinamhusu huyu huyu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Majibu mengine unajibu kimoyomoyo, si ndio? Wale mnaotufuatilia online, Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto nyingine tulionayo ya kiuchumi sasa hivi ni madeni. Kwa sababu gani? Siku hizi wamerahisisha sana namna ya ukopaji. Halo? Kwa hiyo kuna mtu anakopa si kwa sababu ana shida ya kukopa, anakopa kwa sababu Wenzangu, ni ukiroho sana, ukiroho sana bila maarifa. Ukisoma kitabu kile cha Rumi 10 mstari wa 2, anasema maana nawashuhudia kwamba wana juhudi katika Bwana, lakini si katika maarifa. Yaani kwa mambo ya rohoni unakuta mtu yuko vizuri, akianza kunena hapa kwa lugha, shika raba, vuta soksi, kaza kamba, lakini hajui jioni anakula nini. Mwambie kwa habari fulani, yuko tayari kukesha kanisani asubuhi, jioni, wiki nzima, lakini maarifa ya kiuchumi wengi hawana. Ndio maana wapiga dili wanatumia fursa hiyo hiyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako, muulize nikuombee. Changamoto nyingine tulionayo ni matumizi ya kuigana igana. Matumizi ya nini? Wewe jirani yako amenunua kitu fulani, acha kupambana kufanana naye, acha kushindana na mtu. Mwambie jirani yako usishindane na mimi. Kwenye kushindana utaishia kukopa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ni kukosa ubunifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tufanyeje sasa kupunguza hizi changamoto? Bwana asifiwe. Ziko nyingi, nakatisha. Namba moja, tuwekeze kwenye maarifa. Hebu sema maarifa. Watoto wa Kihindi wakitoka shuleni wanaachwa madukani kwao. Halo? Watoto wetu wakitoka shuleni wanapokelewa na dada wa kazi getini. Do you see the difference? Umeiona tofauti? Mwambie jirani yako amka. Lakini kwa habari ya uchumi wa familia, kuboresha ushirikiano baina ya wanandoa. Sasa niseme tu kitu kimoja. Kuna changamoto kubwa imeingia kwenye familia nyingi, hususan za hela ya mama ni ya mama, ya baba ni ya wote, si ndio? Yeah? Ya baba, ya mama ni ya mama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ataelezea mchungaji. Lakini kingine, tuhimizane na tufundishane, tujiunge kwenye vikundi vya kibiashara. Vikundi vya nini? Sio vikundi vya bata. Tujiunge kwenye vikundi vya kibiashara. Lakini jambo lingine, tupunguze uzungu. Mwambie jirani yako punguza uzungu. Wa you don't do that. Tupunguze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine, mwambie jirani yako tuchakarike. Wakati mwingine fursa inaweza isiwepo, tengeneza fursa. Unajua kuna fursa hazipo, unaweza ukatengeneza wewe, lakini tengeneza kwa njia halali. Bwana Yesu asifiwe. Mchina mmoja alifika mahali akataka kufanya biashara, akakosa biashara ya kufanya, akakosa fursa, akaamua mwenyewe kutengeneza fursa, akaamua kutengeneza mwenyewe, akaanzisha mradi wa kununua paka. Paka mmoja shilingi 10,000. Watu wakamuuzia paka, wakamuuzia paka, wakamuuzia paka. Akaona zimepungua, akapandisha bei. Sasa paka ananunua 15,000. Watu wakapambana mpaka vijiji jirani kuchukua paka. Akapandisha bei tena, nanunua paka sasa hivi 50,000. Watu wakapambana wakanunua paka, akatengenezea na banda na maziwa, akawa na watu na kadhalika. Halo, alipogundua paka zimekwisha kabisa, akaenda kijiji jirani. Halo, akaajiri watu, akaweka na zile paka kule. Yeye akarudi huku, akatangaza kuanzia tarehe fulani nitakuwa nanunua paka moja shilingi 200,000. Halo. Alafu kule kwenye kile kijiji kingine akaambia wale watu wake watangaze wanauza paka shilingi 100,000. Watu wakakimbilia kwenye kile kijiji kununua nini? Kwa shilingi ngapi? Wakitegemea kuja kuuza 200,000 hiyo tarehe itakapofika, si ndio? Nani ameelewa mpaka hapo? Kwenye hesabu tunasema kwa mbili kwa mbili ime kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumalize hapo kwa namna hii. Biblia inasemaje kwa habari ya umaskini? Shauku yangu wewe uchukie umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri tuko Uchagani, na mtoto mwenye heshima Uchagani ni mtoto mwenye nini? Haijalishi ni wa mwisho. Mtakaa pale mnamwambia mzee, endelea kufungua hiyo Mithali 19:7. Mnamwambia mzee kikao kiendelee, mzee anakuambia hapa hakuna kikao mpaka Joji aje. Joji ni nani? Joji ni wa mwisho lakini ndio mwenye hela. Naye Joji akija kikao ndo kinaanza, si ndio? Mzee anakuambia kama umechoka kusubiri, Nenda. Joji akija pale ndo amefika pale. Hey, shikamoo, shikamoo baba, shikamoo kaka, shikamoo dada. Umenuna mdomo. Yaani huyu mimi nilimbadilisha nepi huyu. Leo hatukai kikao bila yeye. Ndio, yeye ana hela wewe hauna. Alafu sasa hapo mama zetu wa Kiafrika hapo ndo huwa wanaharibu kabisa mchuzi, wanawekea mchanga. Hapo unakuta mzee wa Kichaga mpaka anataka kusimama kwenye kiti chake ampisha nani? Mtoto mwenye hela. Na mama akisikia minong'ono minong'ono anajua mwenye hela amekuja, si ndio? Utasikia hey, mwanaume huyo amekuja. Kwa hiyo sisi kaka zake ni wanawake au? Kama umekaa jirani na mwanaume mwambie tafuta hela kweli kweli. Jambo hili moja likusaidie unapoondoka kanisani. Ni tabia ya maskini kudharau vitu vidogo. Ni tabia ya tajiri kuheshimu vitu vidogo. Hapa nikitaja jina la nani yule mzee Bakhresa, si wote tunamfahamu. Ni tajiri sio tajiri? Anafanya biashara gani huyo mzee? Naam, maandazi, si ndio? Andazi shilingi ngapi anauza? Mwambie huyu mama aanze kupika maandazi. Umenionaje? Katika vitu vidogo tusisahau haba na haba. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako ni jukumu lako. Maisha yako sio jukumu la mtu mwingine. Acha kulalamika, ingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na kuna tenzi inaitwa Tufani Inapovuma, si ndio? Unajua kwa nini watu hawataki kukaa viti vya mbele, mchungaji? Ni michango na zile sadaka za ghafla. Kwa sababu sisi tunasema jamani, tunatafuta milioni 1, si ndio? Kwenye kapu ikikataa, si huwa tunaanza kutajana majina. Ndio maana tunakimbiliaga kukaa wapi? Halo, au gorofani. Hapa mna gorofa, mnakimbia kwa wapi? Ndio maana mtu akifika kanisani atatamani akae mahali ambapo mtu wa mbele ni mrefu kidogo. Halo, akisikia yule mchangishaji anaanza kutaja majina, anaanza tufani napovuma sana. Unificha uni sio adui, mchangishaji. Hata mwambie jirani yako, tafuta hela ukae kanisani kwa amani. Haya, kitabu kile cha Korinto wa pili 8:9 tusome wote kwa pamoja. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa nini, ili tuwe matajiri kupitia nini? Umaskini wake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia Kumbukumbu 8:18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu, maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Damu yako